To my channel. And also press this bell icon.
Siku ya leo ni mechi kuanzia dakika ya mwanzo mpaka mwisho. Jamaa walikuja nao plani yao na plani yao ikataka kufanikiwa, lakini sisi kilichotusaidia siku ya leo ni kwamba wachezaji kukata tamaa mpaka dakika za mwisho. Hata sabu aliyefanya mwalimu alifanya sabu ambayo kuleta ushindi dakika za mwisho. Kibu Denis ni mtu ambaye hakati tamaa siku zote. Ukimwangalia hata magoli yake anayofungaga anafunga magoli ambayo ni mazito zaidi. Kwa hiyo siku hii ya leo kupata pointi 6, mpaka sasa hivi tuna pointi 6 kwenye mashindano makubwa kama haya ya shirikisho ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo imetupigisha hatua. Sasa hivi tumebakisha pointi 3. Tuwe na pointi 9 tuende robo finali. Robo finali tunaenda kwa mahesabu. Robo finali huendi kwa sababu yetu kutoa sare. Robo finali unaenda kwa kushinda, na nyumbani kwako lazima ushinde. Ndio kitu kinachoitwa home advantage. Home advantage ya leo imetubeba, kucheza nyumbani kumetusaidia siku ya leo kwanza kupata ushindi siku ya leo. Yeah.
Ushindi wa alama 3 kwenye uwanja wa nyumbani umeongeza nini kwenye zile mbio za kuingia katika hatua ya robo finali?
Hesabu zetu tunaenda robo finali na pointi 9 au pointi 10. Mwaka mmoja kwenye klabu bingwa ndio tumekwenda na pointi 13. Kwa hiyo siku hii ya leo kupata pointi ngapi? Pointi 6. Tumebakisha pointi hizi 3 tushinde tuna robo finali. Kutokana na aina ya kundi jinsi lilivyo. Kundi jinsi lilivyo, yoyote pale anaweza kaenda, lakini sisi tumepata advantage kubwa baada ya kuwa na pointi 6. Huyu mpaka sasa hivi hana pointi tena. Ina maana huyu hawezi kwenda tena. Sisi ndio tuna nafasi kubwa ya kwenda robo finali. Na tunaangalia mechi ya baadaye kwamba ni nani atashinda ambaye ataongoza kundi. Sisi tunashika nafasi ya pili. Sisi tunashika nafasi ya pili. Ina maana tumesogea. Sisi tumesogea. Bravo pamoja na Constantine. Mechi hii ya leo ndio itatoa maamuzi nani ataongoza kundi. Lakini kwa ujumla pointi za leo ni za muhimu kuliko unavyokuwa unafikiria. Ndio ile zana inayosema kwa Benjamin Mkapa hatoki mtu. Ndio hiyo leo umeiona. Mpira mpaka uishe, mpaka filimbi ipigwe na mwamuzi. Filimbi kama haijapigwa na mwamuzi, hiyo mechi bado haijaisha. Kwa hiyo leo kilichosaidia, filimbi ilikuwa bado haijapigwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria filimbi. Lakini mimi nasema sifa na heshima zimrudie Mungu ambaye tulimuomba asubuhi ya leo. Tulimuomba jana, tukamwomba na leo kwamba siku ya leo Mungu tusaidie tupate ushindi. Leo Mungu ndo katuvusha, sio wanadamu waliotuvusha siku ya leo. Maana ni mechi ambayo ilikuwa ishaisha, zilikuwa inasubiriwa dakika za mwisho. Ilibaki dakika sekunde tu ndio goli limepatikana. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumeshinda kwa jasho. Hatukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kwa jasho. Klabu bingwa shirikisho huwezi kushinda kwa wepesi, unashinda ujitoe mara mbili. Ndio maana unakuta wenzetu wanafeli. Wanafeli kwa sababu hawajitumi mara mbili. Sisi tumejituma mpaka tone la mwisho. Kwa hiyo siku hii ya leo pointi 6 tulizopata ndani ya Benjamin Mkapa, tunamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Ubaya bwela. Eneo la ulinzi
Eh?
eneo la ulinzi. Ubaya bwela.
Nini? Ni yale yale ambayo anajirudia kila siku. Ndio sehemu pekee yake mwalimu anabidi akafanyia marekebisho. Eneo la ulinzi sio eneo ambalo linavutia sana. Ama usipojifunga watapata mistake. Eneo la ulinzi mwalimu wa Simba inabidi alifanyie marekebisho. Kwanza linaweza likapoteza mipira. Pili, wanajiamini mpaka wanapoteza mipira. Mwisho wa siku unakuja tunaadhibiwa. Pili, kujifunga. Leo tena tutaka kujifunga kwa mara nyingine. Ni kwamba ile kama kujifunga tu. Leo tumejifunga ile goli la kwanza. Pili, mwalimu forward yake na eneo la kiungo aliwezesha liwe na nguvu ili liweze kushinda mechi inayofuata. Maana tunakoelekea tunaelekea kuzito zaidi. Huku tulikotoka ni kwepesi, tunakoelekea ni kuzito zaidi. Kwa hiyo mechi hii ya leo tumshukuru Mungu aliumba mbingu na nchi kushinda hii mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa sio nyepesi. Mechi ya leo ilikuwa ni nzito sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ubaya bwela. Wapinzani. Wapinzani Yanga Afrika unawapa salamu gani?
Salamu ni kwamba wao hawako kwenye mashindano tena. Grafu inaonyesha mpaka sasa hivi ni wa mwisho. Na jinsi jana alivyoshinda Al Hilal ni kwamba yeye ndo hana nafasi tena. Yanga hatuko naye tena. Unahadisia mtu ambaye ni namba 7 kwa ubora barani Afrika, ambaye ni nani? Simba Sports Club from Tanzania. Ubaya ubwela bado unaendelea. Kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni uwezo na ubora na watu kutokata tamaa ndio kusababisha tukafikia hapa. Yeah. Kwa siku hii ya leo, mechi hii ya leo tumeshinda. Hatukushinda kwa bahati mbaya, tumeshinda kutokana na uwezo tuliokuwa nao. Yeah.
Kwa hiyo.
Mwalimu anapokupanga basi kawapiganie wana Simba. Kitu gani wanataka ucheze zaidi ya uwezo. Usifanye dharau, usifanye ubishololo, kwa sababu unaweza makosa yanakuja unapokuwa unadharau. Hii mechi sio ya maveterani. Kwa hiyo ukijisahau unapotea. Kwa hiyo niwaambie tu baadhi ya wachezaji wa Simba wote wajue sisi tunakuja kuwa support, basi watupiganie kwa hali na mali kuhakikisha tunaweka furaha yetu.
Jean Charles Ahoua, malalamiko yamekuwa mengi hasa kutokana na mchezo uliopita, lakini siku ya leo anaendelea kufanya yale ambayo amekuwa akiyafanya siku zote, assist. Una lipi la kuambia na Simba ambao wamekuwa kama wakimpa majukumu mazito hasa Jean Charles Ahoua?
Ni mchezaji mzuri lakini asijione star. Unajua tulivyocheza ugenini kiukweli dakika 45 kapoteza mpira mara 16. Yaani amepokonywa. Baadhi ya mashabiki walikereka, alafu refa akamwacha, nani kocha alimwacha mpaka mwisho. Kwa hiyo na maana leo umeona leo hakufanya makosa sana lakini amepambana, lakini pale alipofikia ikawa mwisho kocha amemwita dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo akaingia mwingine, mambo yakajipa, tukazidi kuongeza pressure ya kuwatia Waarabu kwa sababu walikuwa wanaanguka, wanategemea kupata hii pointi moja ili waende kwao wajue nini kinachokuwa. Lakini hii nani, lakini approach ya kwenda kwao haitakuwa kama hii. Kwa hiyo wakae wasifikirie kwamba tuliocheza hapa nyumbani tutaenda kubweteka kule. Kule tunaenda kucheza ndimkafu.
Asante. Kwa namna ambavyo Simba inacheza, unaiona furaha kwa na Simba ikiendelea?
Tumekubaliana na mashabiki wote wa Simba wanajua tuna kikosi asilimia 80, 75 ni kipya. Tunajenga timu, wachezaji lazima wakutane, waungane. Kama nilivyokuambia kuna Elia Mpanzu kakaa anasubiria. Na nimekwambia kaenda majaribio mechi 3, goli 3, assist 1. Sasa yale mambo anataka kuyaona hapa. Kama atakuwepo ataungana na mbele, utashangaza sasa hivi mtu akija anakoga 7, anakoga 6, na tutakapokwenda kimataifa huko wajue yupo. Na mashabiki mjue yupo. Elia Mpanzu Kibisawala yupo.
Kabisa. Salamu mwambie.
Unawaambia nini wana Simba kwa kumalizia?
Nawaambia tu tushikamane, timu yetu ndio hii, timu iko changa, lakini tunapokwenda wazuri, tuna wachezaji wadogo wadogo wanakwenda kupambana, basi tuvumiliane kile wanachotupa kama hiki, basi tuwe na moyo wa fadhila, tushukuru kilichotokea. Lakini kama ulivyoona Waarabu wamefanya vurugu kubwa kabisa, sijui nini walichokuwa wanataka, wamemvamia mwamuzi, lakini wameniuzi mashabiki wa Simba baadhi waliokuwa upande wa kule. Wale Waarabu kama wameng'oa viti wanatupa, ilikuwa sio na wao wang'oe wawapige wale na viti. Huu uwanja wetu, alafu sisi tuko nyumbani. Ukiwa unang'oa viti unarusha, unafanya kitu gani cha kishenzi? Huu uwanja ni wa kwetu, ndio maana tunasema kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Hapa sie ni kwetu, wakija na nguo wanaondoka uchi. Sasa nyinyi hamtaki tucheze tena kwa Mkapa, tuhamie uwanja gani? Kwa hiyo tutunze rasilimali yetu ya serikali. Ndio maana unaonaga waziri mkuu anakuja mbio tukiwa tunafanya mambo ya hovyo kama haya. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba wawe na uvumilivu, sio kwamba wale wameanzisha kung'oa viti na wao wapate kuwarushia wanawapiga. Hapana, lile jambo ni la ovyo, bora kuwafata, kuwakamata kwa nguvu na kuwaambia hamtakiwi kung'oa vitu vyetu na kuondoka nao, lakini sio kuwapiga na viti. Vile vile tunang'oa na sisi tunarusha. Hili jambo ni baya sana.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.